Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tuko na mwananchi hapa, naona kabisa una furaha ya kutosha, goli 7-0. Ni ushindi wa namna gani kwenu?
Ni ushindi mzito. Ni ushindi mzito ambao tulikuwa tunausubiri kwa muda mrefu, na Yanga imeonyesha kiwango kwamba hii ndio Yanga. Hii sasa ndio tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu sana Yanga. Yanga tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu. Unasema kwamba vuta subira, heri inakuja. Ndio hii sasa. Kwamba tulikuwa wanatubeza, wanafanya nini? Japo atasema Rhino timu ndogo, lakini Rhino si timu ndogo. Ilishashiriki ligi kuu. Bahati mbaya imeangukia kwenye mikono ya Yanga.
Wengine wanasema labda Musonda amefunga leo magoli mawili, ameshangilia sana kwa sababu Rhino ni timu ya kawaida, kwa hiyo si kipimo sahihi kwa kusema kwamba ni mfungaji mzuri kwa Tanzania.
Unajua kitu chochote unapoanza alafu unaanza unajua sikiliza, hata nahisi hata wewe siku ya kwanza ulivyoajiriwa ulishangilia sana ajira yako hii ambayo unaifanya sasa hivi. Umeona? Hata mimi ile gari langu nilivyolipata nilishangilia sana. Kwa hiyo hii sio kusema kwamba Musonda sio mfungaji, anafunga, lakini sasa ndo kaanza kufunga katika ardhi ya Tanzania. Yaani ndo kafungua sasa mlango. Sasa tusubiri.
Mmepata penati leo lakini mmekosa, na hii inakuwa kama vile na mwendelezo kwa Young Africans kwamba kwenye tatizo fulani la upigaji penati. Haudhani kwamba hii inaweza ikawa labda changamoto kwenye michuano mikubwa ambayo mnakwenda kushiriki kuanzia Februari 12?
Penati ni 50 kwa 50. Kwamba mpigaji anaweza akapata akakosa. Penati sio kusema kwamba ndio goli limepatikana. Umeelewa hiyo? Kwa hiyo sio kusema kwamba eti tumekosa leo penati, tutafika kwa mbele tutakosa penati.
Mtu anaweza kusema labda kwa graph ukiangalia, unajua kuna mambo ya uwiano kwamba ukiangalia graph inaendaje, lakini unasema graph ya Yanga kwenye ukosaji wa penati ni kubwa zaidi tofauti na kupata.
Graph si maana yake unazungumza mambo ya nyuma. Nimekuambia hii Yanga ni mpya brother. Hii Yanga sasa hivi, hii Yanga hii sasa hivi. Kama unampiga Mwarabu nyumbani kwake goli moja, tafuta nchi timu yoyote kutoka Tanzania iliyompiga Mwarabu goli moja bila. Kama utaipata, mimi sasa hivi ni chome moto katika hili gari.
Bwana, unachoma gari moto.
Na itafute.
Lakini ngoja tuulize swali kwanza, umemuona Manzoki?
Manzoki alikuja kwenye mkutano.
Sasa alisema hawezi kuvaa jezi la manyoka nyoka.
Yeye ni nani? Ngoja kwanza. Alisema avae jezi nyoka nyoka. Sawa. Yeye ana rasta kama Bob Marley. Yeye ni Bob Marley. Sasa akasema hawezi kuvaa. Je, wale waliomleta? Ngoja kwanza. Hivi unajua wakati mwingine lazima tuingize akili. Wale wakamwona Manzoki wakashangilia. Manzoki anacheza ligi gani?
Anacheza China Dalian.
Anacheza China, unamleta pale. Amekuja kukampeni nini pale? Hivi yuko akilini. Unajua wakati mwingine lazima, unajua wakati mwingine lazima tujitengeneze na sisi tujitiuni kwamba huyu amefuata nini kwenye mkutano. Mwanachama yule.
Wanasema ni mwanachama wa Simba wa kimataifa.
Mdogo wangu, nikwambie kitu kimoja. Ndio maana wale wakaitwa makolokolo.
Ah bwana.
Ndio maana wakaitwa makolokolo. Kwa hiyo wanaweza kufanya chochote wanachokitaji kwa sababu wale hawana ile kadi yangu iko wapi? Unajua kuna ile wale wana maboksi.
Ah?
Wana maboksi ndio maana wakaitwa. Unajua, unaona hii kitu? Hebu izoom. Umeiona hii kitu? Hii kitu ina gharama kubwa sana.
Bwana kadi. Ah?
Yes.
Lakini wenyewe si wanazo.
We wale wana maboksi brother. Wana makaratasi.
Kwa hiyo mnatofautiana au ni nini?
Yani, yeah, yani kama mvua inanyesha wale anaitafuta nailoni anaifunga, lakini mvua ikinyesha wala sina shida naiweka hapa.
Ah bwana wewe.
Yeah.
Bwana, Februari 12 mnakwenda kimataifa. Kwa Yanga hii unavyoiona, mnadhani mnaweza mkafikia hatua gani?
Matarajio yetu sisi tutafika mbali.
Fika mbali.
Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana. Nakutakia kazi njema.
Shukrani sana.
Karibu sana.
Asante. Kama kwamba Yanga ni kama vile kuna shida ya upigaji wa penalty, kwa sababu ukiangalia graph ya Yanga kwenye swala zima la upigaji wa penalty lina shida fulani. Ni kweli mnapata penalty lakini mnakosa nyingi. Unadhani hii labda ni shida ambayo inatakiwa ifanyiwe kazi na benchi la ufundi au tu ni wachezaji wenyewe hawana utashi wa kupiga penalty?
Penalty kwanza haina mwenyewe, mimi nasema siku zote. Penalty haina mwenyewe na penalty haina formula la nini. Anaweza akapiga beki akapata, akapiga forward akakosa. Yule Clement Mzize ni mchezaji mdogo na nahisi alifuata ile penalty kwa sababu pale kuna wachezaji wakubwa zaidi yake yeye. Kwa hiyo mpaka kuaminiwa kama yeye ni vizuri. Kakosa sio mbaya.
Na ndo mpira siku zote, mpira unaweza ukapata penalti hata 3, 4, 5 ukazikosa. Ndo mpira ndo ulivyo.